Mjadala mkubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko ni kuhusiana na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambayo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Wanayanga ni siku yao ya kujidai, kuwajua wale wachezaji wapya, lakini pia kupata burudani za hapa na pale, kuangalia uzi mpya ambao utatumika kwa msimu wa 2022 2023. Hali kadhalika kwa Simba Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 itakuwa ni siku yao kuwajua wale wachezaji wapya, kujua uzi ambao utatumika, lakini pia burudani kwa upande wao. Na hii ni kuelekea msimu wa 2022 2023. Sasa mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wapo wadau ambao wanasema wanatamani siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, yani tarehe 6 mwezi wa 8, kwamba Yanga wamwalike Simba mtani wake wa jadi aweze kwenda kucheza naye. Lakini pia wapo ambao wanasema wanatamani pia ile siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8, basi Simba amwalike Yanga acheze naye, na mwisho wa siku pia waende kukutana tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika ule mchezo wa ngao ya jamii. Sasa kila mmoja anazungumza lake, na hii yote imetokana na kwamba Yanga wanaamini wamesajili vizuri sana na Simba pia wanakwambia wanaamini wamesajili vizuri sana, kote wameshusha majembe kwa upande wa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi. Mimi leo nakwenda kuzungumza na wadau lakini pia wanachama wa soka Simba Sports Club, lakini pia Young Africans Sports Club, na niko maeneo ya Kariakoo gerezani. Wao wanasemaje? Ikiwa hii ni Wasemavyo ya Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Twende tukawasikilize wadau lakini pia wapenzi wanasemaje.
Majina yangu ni Ayubu Kawea, mimi ni rais wa kamati ya Lombaya. Sisi tarehe 8 siku ya Simba Day hatutamani kucheza nao kwa sababu kwanza ndo kwanza wametoka majumbani kwao kula ubwabwa, ndo wameanza kambi. Kwa hiyo tutawaonea, tutakuja kuwapasua goli 7 bure washindwe kuanza ligi. Sisi tunachowasihi wao wajipange vizuri, tukutane kwenye ngao ya jamii Agosti 13. Mimi Simba Day niletewe timu mkubwa mwenzangu ambaye kazoea kufika robo finali kama mimi. Huyo ndo mwenye hadhi ya kuwa kwenye tamasha kubwa la nchi la Simba Day. Wao waendelee kufanya mazoezi, tukutane kwenye ngao ya jamii. Tukikutana kwenye Simba Day au siku yao watu walike sisi, tutakuja kuwadhalilisha, watakuja kuzilai bure uwanjani pale, wawape manesi na madaktari tabu ya kuwahudumia usiku kucha. Sisi kucheza nao kwa muda huu bado hawako tayari. Kama mnavyosikia, sisi juzi tumempiga Mwarabu 6. Sasa wao wakija mazoezi yenyewe wameanza juzi kati hapa, ndo kwanza wako jimu, tutakuja kuwapiga 12 tuharibie shughuli yao. Kwa hivyo wao wajipange, watafute saizi yao ambao wanaona haitowaharibia kwenye siku yao, yasije akajirudia kama ya mwaka jana.
Kwamba sisi siku ya Yanga Day au siku ya wananchi ni kwamba tutakwenda kucheza na mabingwa wa Afrika. Hatuwezi kucheza na hawa watu ambao tayari wameshapoteza dira kwa kutaka sisi twende kuwabusti wao kwenye masuala ya michezo au kwenye soka ya Tanzania. Hiyo kitu haitawezekana, never ever. Na wasisitiza tena Watanzania, wanayanga wote mliopo ulimwenguni kwamba Young Africa hatuwezi kucheza na Simba siku ya wananchi. Tutacheza na mabingwa wenzetu. Tutaamua wenyewe ni yupi ambaye atatufaa wa kwenda kucheza naye siku hiyo ya wananchi. Hilo ambalo ndio lilokuwepo na ndio target yetu sisi kama Yanga, kwa sababu tuna kikosi kikubwa, si kipana, kikubwa ambacho kilichosheheni wachezaji nyota wenye uwezo wao katika kila nafasi. Wenyewe mnajua. Tukianza golini tuna Gigi Diala, kulia na Shabani Dijuma, kushoto na Malisa. Pale Debo Sentafu atachagua mwenyewe mwalimu kama amwanzishe Mwamnyeto na bwana Bangala au amwanzishe Diki na Bangala. Sita pia atachagua mwenyewe aniwekee Shua Boy na Aucho au amweke Aucho au Shua Boy. Saba naye Bernard Morrison, hii haina ubishi. Namba 8 naye pale mtu mmoja anaitwa Gali. Naye mtu mwingine anaitwa Feisal Salum. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ndo ataamua. Tisa naye Feston Kapumbu Mayele, vumbi la Kongo, ngaliba ogopi mkojo. Sasa kuna shida gani?
Unapokuwa na mtu kama Feston Kapumbu Mayele, ngaliba aogopi mkojo, vumbi la Kongo, yani amemaliza shida zote. Namba 10 naye mtu mmoja anaitwa Feston Aziz Ki ambaye ilikuwa ni mazungumzo mengi ya upande wa pili, wakawa wanatumia mpaka baadhi ya waandishi wa habari kuwarubuni ili kuwaondoa katika ile joto ambayo walokutana nao kwenye masuala ya ubingwa, kwa kuweka sana akili zao kule, kwa kuamini kwamba Feston Stefan Aziz Ki atakuwa ni mchezaji wao. Lakini leo hii Young Africa wamemsajili Stefan Aziz Ki na wao wamemsajili Aziz Ali Mtoni. Umeona vitu kama hivyo, na 11 ataamua mwenyewe mwalimu, akiniekea Jizazi Morocco sawa, akiniekea Faridi Musa sawa. Sisi kwetu ni raha. Yanga tumejipanga na tunasisitiza tena kwamba tutaendelea na moto huu. Hii kazi ndio kwanza imeanza, na wao si walitaka noma kwa kushirikiana na hao. Sasa na sisi tumeleta noma na ndo tumeanza noma, na iwe noma. Walitaka noma na sisi tumeleta noma kinoma noma. Yanga oe! Yanga oe! Kwa majina anaitwa Brown Stanley Chababa aka Makaveli. Napatikana tawi la Yanga Kariakoo gerezani. Karibuni sana wana Yanga, mtembee kifua mbele, mambo yote yako sawa mwaka huu, na si mwaka huu tu, tutazidi miaka mingine mbeleni hata 6. Yani mtarajie tu kwamba tutakuwa mabingwa sisi. Hizi chupli chupli zinakwenda kuisha, na hapa walipokanyaga ndipo tulipokuwa tunapataka. Kazi wanayo.
Kwa majina naitwa Nargis Msami, ni mpenzi wa Simba, mshabiki wa Simba, mkeleketo wa Simba Sports Club. Niko gerezani hapa kwa muda huu. Binafsi sitamani kukutana na Yanga kwa sababu hatuna tutakachojifunza kwao. Hatuna tutakachojifunza kwao kwa sababu sisi tunatamani kukutana na timu kubwa ambazo zinafika nusu finali ya CAF Champions League, ambao wanafika robo finali na finali pia. Mfano kama Al Ahly, Wydad Casablanca, Pyramid, Kaizer Chiefs ndio timu ambazo sisi kwenye kilele chetu cha Simba Day tunatamani kukutana nao. Kwa Yanga kwa kweli bado sana. Hatuna tutakachojifunza. Kwanza ndo kwanza wameanza mazoezi jana, wametoka majumbani kwao kula viporo vya wali na nini. Kwa hiyo hatuna tutakachojifunza kwao. Binafsi mimi sitamani. Kutokana kwanza na sisi usajili wetu tulioufanya. Yani sitaki niwazungumzie wachezaji wote ama mzungumzie kuna mtu anaitwa Okra. Yaani yule Okra unapata Aziz Ki 15, Bangala 36, Mayele kama kifungashio. Sasa watu kama hao na unaanzaje kucheza nao? Kwa kweli tutawaumiza, tutawatia aibu. Yaani issue ni kwamba sisi hatutamani kukutana na Yanga. Labda kama wao wanatamani kukutana na sisi kwenye kilele cha mwananchi, sababu sisi ni timu kubwa, inawezekana wanatamani, ila sisi hatutamani. Hatuna cha kujifunza kwao, ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Nasi Ismail, katibu mkuu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Kuelekea wiki ya mwananchi, sisi Young Africans tunakwenda kufanya jambo kubwa. Jambo kubwa ambalo halijawahi kufanyika. Jambo la kwanza ni kwenda kujaza uwanja wa Mkapa na mashabiki wengine watabakia nje ya uwanja mdogo pale Shamba la Bibi wakifanya mashashi zingine pale, kutafungwa TV pale. Kwa hiyo mashabiki watakuwa wengi na wanachama wa kutosha. Kwa hiyo sisi kama tawi Gerezani Kariakoo tumejiandaa vyema vya kutosha, na kuelekea wiki ya mwananchi, Young Africans tunajiandaa kucheza na timu ambao ni mabingwa wa taifa lao. Sisi hatuwezi kukutana na Simba Sports kucheza nao Simba siku ya mwananchi. Kwa sababu gani hatuwezi kucheza na Simba? Ni timu ambayo katika ligi wameshindwa kuonyesha upinzani. Katika game tulizocheza nao msimu uliopita tumecheza game 6 kama sikosei. Tumecheza kwenye ligi tumecheza game 2 wameshinda kutufunga. Tumecheza Ngao sana wameshinda kutufunga, tumecheza nusu finali ya FA wameshinda kutufunga vile vile. Na katika hizo mechi zote sisi tumecheza mechi mbili, tumeshafunga mechi mbili. Wameamulia sare mechi mbili. Kwa hiyo ni game ndio tumecheza nao msimu uliopita. Kwa hiyo sio wapinzani ambao wanaweza wakatupa motivation. Tunataka timu ambayo itakuja kuonesha upinzani, itakuja kuonyesha kwamba wao nao wana kitu cha sisi kujifunza. Kwa Simba kwa sasa sisi hatuwezi kujifunza. Nasikia Misri wanacheza na timu za hawa Madefa Taxi ndio wanajipima nao. Juzi wamefunga Deva Taxi goli 6. Afisa habari wao kaongea uongo, kafuta habari yake katika page yake Instagram. Kwa hiyo tunajua wenzetu wao washazoea uongo uongo. Wakiwaambia wao wakubwa basi nao vichwa vyao vinakuwa vikubwa zaidi yani. Kumbe hawana lolote, hawana lolote. Basi sisi Young Africans msimu huu tunaanza na wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi tunazungumzia sisi wenyewe ndo wananchi Young Africans, na tunakwenda kuweka historia uwanja wa Mkapa Benjamin. Historia hiyo hataweza mtu yote kuifuta historia hiyo. Young Africans tutajaza uwanja wa Mkapa na tutajaza shamba la bibi, tutaujaza pia ule uwanja. Na nataka kukuambia tu ndugu mtangazaji, Stephane Aziz Ki siku aliyofika alizungumza Kifaransa. Zefale comment tu. Akaulizwa na mkalimani yule anaitwa Kalimu ya Salasi yuko pale Young Africans ambaye ni translator pale mambo ya Kifaransa na nini yeye anazungumza. Akauliza bwana engineer, amuuliza bwana, hey Kalimu anasemaje huyo? Anasema siko wananchi, wanachama na mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi, waje kuona kile ambacho walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu. Akaongea tena Kifaransa. Comment tu pendant Kalimu Salasi akasema anamtafsiria engineer Hersi Said, anamwambia mheshimiwa, anasema siku ya Agosti 13 anataka kuondoka na mpira avunje rekodi ya mzee Kibadeni. Engineer akashika kichwa hivi. Sasa akajisahau, akashika kichwa, alikuwa kikombe cha chai kikamtoka. Yule Aziz Ki kana kakiwahi kile kikombe cha chai na mguu, kana ukelea kile, akarudisha kile kikombe. Tajiri kakasirika, tajiri engineer kakasirika kile alichokifanya Stephane Aziz Ki. Kitendo cha yeye Aziz Ki kwenda kudaka kile kikombe kwa mguu akikirudisha na chai yake haijamwagika. Akasema bwana ongezeni mshahara huu. Kaongezwa mshahara Aziz Ki alipokuja mshahara wake katika mkataba wa awali alikuwa anapokea milioni 20. Lakini sasa nasikia anapokea milioni 40. Baada ya kufanya kile kitendo kaongezwa mshahara milioni 40 anapokea Aziz Ki. Sasa Aziz Ki anapokea mshahara milioni 40 pale Young Africans. Leo hii sisi katika wiki ya mwananchi tukacheza na timu ambayo wachezaji wao wanapokea mshahara, wachezaji wanne wa kigeni wa Simba ndio thamani ya Aziz Ki mshahara wanapokea kwa mwezi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua mchezaji wetu wenye hasi hiyo tuende tukacheze na Simba, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo sisi wananchi, nawaambia Watanzania popote walipo, kwa sababu Tanzania sisi wote ni Yanga, hao wengine walikuwa tu matumizi mabaya vilevi kwa jikuta washabiki na wengine. Kwa hiyo siku mwananchi tarehe 6 njoeni tuujaze uwanja kwa Mkapa.
Naitwa Twa Mbegu aka Twa Kibanda, tokea tawi la Simba Gerezani na kamati ya Roho Mbaya. Mimi na imani kwa sisi hatupaswi kucheza katika Simba Day na Yanga kwa sababu kuna watu wengi wanashindwa kutofautisha. Kuna usajili bora na bora usajili. Sisi tumesajili bora zaidi ya kwamba tunahitajia kikosi chetu kije kutupa manufaa baadaye mbele. Wao wamesajili bora usajili na si usajili bora. Yaani bora usajili mradi kwa sababu wachezaji wanao, na ndio maana wadanganya wananchi wao na mashabiki zao, kwa sababu tuna taarifa zao za ndani kabisa kwamba Mayele hatakuwepo msimu ujao. Ina maana amemuingiza Aziz Ki kuwapotosha mashabiki wao, na hilo litakuja kujumuika ndani ya tarehe 6, tutakuja kuona. Ila sisi hatupaswi kucheza na Yanga kwa sababu hakuna alichotuzidi wao, sisi ndio tumewazidi, kwa sababu mpaka wanafikia kukopi graphic za kutangaza mchezaji katika nyimbo za DJ Khaled, hiyo itakuwa si klabu kubwa duniani. Lazima utengeneze graphic za kwako za kujitegemea. Tunaona hata Manchester, Real Madrid, umeona hata yule Okla, umeona jinsi tulivyomtangaza. Wao wanakopi kutoka kwa DJ Khaled, huwezi kufanya hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunataka tucheze kama vile na Al Ahly, umeona Zamalek, umeona Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, wale si ndio wapinzani wetu Kiafrika. Hatuwezi kufanya mchezo na mpinzani wa ndani. Wewe huwezi kusema eti unaenda kumuonyesha, unaenda bana mkeo unamnyosha kreti moja. Ya nini? Bora mnunulie bia mbili umletee nyumbani. Fanya ushindani na watu wa nje ili mshindane, kwa sababu ni mkeo tu, uwe nacho siwe nacho atakula. Kwa hiyo sisi hatuwezi kucheza naye kwa kweli. Sisi tunataka tupate ushindani, tutengeneze, tumesajili kwa niaba ya watu wa nje. Wao tutawaweka na kina Kapama kidogo, kwa sababu ile Aziz Ki na Kapama ni bora Kapama. Umeona? Sasa mchezaji kasajiliwa yetu, kamaliza mfuko wa bajeti ya timu, au unasema mimi nimesajili. Umesajili nini? Wewe umechukua mchezaji alikuwa bure. Wewe mtoto wako uweze kumuonyesha movie saa 6 usiku anafanya nini? Itakuwa si uchezaji sahihi. Uchezaji sahihi muonyeshe mchana, kila mtu aone. Mtoto karudi shule ametazama, baba Simba kumbe amesajili. Mtoto anakuja kukupa, baba huyu nani? Mbona yuko Yanga afu mweusi? Hajulikani. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachokifanya mashabiki wa Simba tutulie. Tarehe 8 tuje waangalie burudani, hatumkatazi mtu. Tuje waangalie burudani. Alafu sasa ukitaka kujua sajili bora na bora sajili, tukutane tarehe 13 Agosti. Tutafanya kitu gani? Tutawaonyesha pale, kwa sababu wale Waarabu juzi walitaka kuingia mpaka na kanzu zile goli 6, ila tukawaonea huruma, tukamwambia sikilizeni, msikiti huko hapa bwana. Umeona? Imamu akitia uzu nyewe nyuma tayari kuswali. Kwa hiyo ndio swali hivyo hivyo. Mimi nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Milidazi aka Mzee wa Yanga. Nikizungumzia swala kuhusu siku ya wananchi. Make siku ya wananchi ni sikukuu ya wananchi. Bingwa ukutana na mabingwa. Bingwa ukutana na mabingwa. Sasa sisi Yanga African hatuwezi tukakutana eti na Simba. Simba anatakiwa akacheze na madereva wa taxi kama anavyocheza nao huko. Sisi tunakutana na mabingwa wenzetu, tutacheza kama kawaida, na siku ya wananchi kwetu sisi itakuwa ni furaha kwa dunia nzima. Sio hapa tu Tanzania, ni dunia nzima.
Kwa maana hiyo Simba akatafuta kucheza nao. Wa kwenye mtandao watacheza kwenye mitandao huko huko. Sisi tunataka tucheze mpira ambao yani hapa hata hao Simba wenyewe wanatakiwa wakatafute watu wa kucheza nao, sio kwamba wao wanaanza kutafuta content kwamba tucheze na Yanga siku ya wananchi na sisi tutawakaribisha kwenye Yanga nani kwenye Simba Day sijui. Sisi hilo hakuna. Hatutaki tumpe umaarufu mtu mwingine. Wao wakatafute maarufu kwa madereva wa taxi. Na sisi Yanga ni jina kubwa, Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ya wananchi. Sasa ninavyosema kwamba tarehe 6 ni siku ya kilele cha wananchi, wananchi wajae na sisi tutafanya mambo ya muhimu kama kawaida. Na sisi tawi la gerezani, watoto wa mjini, huwa hatuna dogo. Hapa sisi tuko na magari kama 7 hivi yanatoka hapa siku hiyo. Hatuna jambo dogo na wanatuelewa, sio mara moja tu. Tunapata sifa kila sehemu kwa sababu sisi yani hata viongozi wenyewe wanajua. Viongozi wenyewe wanajua. Amili Dazi hapa, brother from another mother, we navigator from tawi la Yanga gerezani, watoto wa mjini.
Naitwa Elamin Sultani, wekundu wa gerezani Simba. Kuhusu Simba na Yanga kukutana, sidhani kama itakuwa nzuri kukutana kwenye wakati mfupi kihivi, kwa sababu tamasha lao Yanga ni tarehe 6 na tamasha la Simba ni tarehe 8, na maana ni siku mbili tu hizo. Yaani tucheze Yanga alafu turudi tena tucheze tamasha la Simba, itakuwa yani hata wachezaji watakuwa hawajapumzika. Kwa hiyo haitokuwa nzuri. Mimi nafikiria tu tukutane kwenye ngao ya jamii tupambane. Nafikiri hapo itakuwa vizuri zaidi kwa sababu italeta mvuto zaidi. Wao wamesajili, lakini na sisi tumesajili vizuri zaidi kuliko hata wao. Kwa hiyo nafikiri kwenye ngao ya jamii tukikutana na tutakuwa tuko vizuri zaidi na itakuwa ina hamasa zaidi kuliko tukikutana mara kwa mara. Ule mvuto wenyewe wa ile dabi unakuwa umeshapungua. Yaani inaonekana kama tunaenda kucheza kawaida yani. Hata ile shangwe, vibe lote la ndani inakuwa linashapotea kwa sababu tumekutana mara nyingi. Maana ukikutana na Yanga 6 tarehe 6 tunamfunga. Tunaenda kule kwenye tamasha letu tarehe 8 tunamfunga. Haya, wewe unafikiri hao kwenye ngao ya jamii watakuja? Hawawezi kuja. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri kukutana mara kwa mara. Tusubirie kwenye ngao ya jamii, tukutane, tuwafunge basi. Sisi safari hii malengo yetu ni nusu fainali. Na viongozi wetu tunashukuru kwa usajili waliofanya, ni usajili wa nusu fainali na kuendelea mbele. Simba hii ya sasa hivi tuliokuwa nayo hii ya sasa hivi, hii miaka 10, yani ni Simba zaidi ya miaka 10, yani toa miaka 10 nyuma mpaka hivi sasa haijawahi kutokea. Ile Simba ya miaka 4 waliosema sisi tumechukua back to back si makombe si nini, achana nayo. Simba hii hapa hii ni Simba bora kuwahi kutokea. Watu waiangalie vizuri hii Simba, wasiichukulie poa. Yanga unajua watu wa maneno tu, watu wa nini, lakini sisi tumetulia kwenye usajili wetu, tumetulia. Umeona watu tuliowaleta wote ni watu wa kazi, ni watu wazuri, ni watu ambao tunakuja tunaitengeneza timu naenda mbele zaidi. Watu tuwaleta safari hii ni watu wana experience ya hizi mechi kubwa. Ukimwangalia beki Watara, ukimwangalia Okra, wote ni wachezaji wakubwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukiona wachezaji wakubwa wanaletwa kwenye timu, ujue hiyo timu malengo yake ni makubwa. Tofauti na hawa wenzetu wanachukua wachezaji wa vichochoroni wanakuja kuwaweka pale. Wachezaji ambao wameshindikana kwenye timu zao wanawachukua wao wanakuja kuweka kwenye timu ya kwa wao. Kwa hiyo sisi Simba, kwa ushauri wetu sisi, tunaomba tusikutane nayo hapa kwenye kipindi hiki hapa. Tunajua ngao jamii hawatakuja.
Naitwa Hasani Mohamed Sasama, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo. Kuelekea wiki ya mwananchi tu niseme nawashukuru wana Yanga Tanzania nzima kwa sababu wana Yanga wametuletea sikukuu mpya kwa wananchi. Kiukweli siku ya wiki ya wananchi ni sikukuu tuseme, nchi inasimama kwa ajili huwa inakupo na bashasha. Kwanza kuanzia tarehe 1 kama kawaida yetu sisi, kwa kuwa ni watu wa jamii na ni watu wa kurudisha, kama kawaida yetu tutaanza mahospitalini na sehemu zingine mbalimbali kwa ajili ya kufanya usafi, lakini baada ya hapo mpaka tarehe 6 kwenye kilele rasmi tujae kwa wingi, kwa sababu hiyo ndio siku yetu ya mwisho ya kuadhimisha sikukuu yetu. Lakini tukielekea katika mpambano dhidi ya mtani wetu Simba. Simba mimi natamani nionane naye muda wote hata sasa hivi, kwa sababu mimi nipo vizuri na najiamini. Na nasema hivyo kwa sababu namuweza, ndio maana namtaka muda wote, lakini sio kila rahisi. Namtaka kwa thamani, kwa kuwa mimi ni mtu mkubwa sasa hivi nina thamani. Kama ananihitaji aje tukae tuongee kwa donge nono, sio kila rahisi. Muda wote namuhitaji aje, namtaka. Mimi ndo kaka wa soka katika nchi hii.
Na Simba kwa kuwa ni mdogo wangu, mimi muda wote simuachi, sitomuacha, ni mtani wangu, ni mdogo wangu. Hata japokuwa ameanguka, tunajua kama kaanguka, hata tunajua kama ni dhaifu kidogo, hata Azam amempita, tuseme ukweli. Sababu hata usajili aina ya usajili Azam kidogo upo juu kuliko Simba. Kwa hiyo Simba sitomwacha. Nitaenda naye kama mdogo wangu na nitamfundisha mengi yanayotakiwa katika soka la nchi hii. Asante sana, nashukuru ndugu mwandishi wa habari.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Mluguru wa Simba Sports Club. Mimi kwa binafsi yangu hata leo au kesho Yanga wakitaka kuja kucheza na Simba, Simba tupo tayari. Na ikiwezekana katika wiki ya mwananchi, ile wiki ya mwananchi katika kilele chao, kama wana uwezo watualike, tunacheza nao. Simba Day kama wapo tayari, sisi tunaweza kuwaalika waje tucheze, wakiwa tayari tunawakaribisha kabisa waje wacheze, kwa sababu sisi hadi sasa hivi kuna timu nyingi zinataka kucheza na Simba, ila kwa sababu majirani zetu wanajiona wamesajili vizuri, tunawakaribisha. Pia katika ngao ya jamii, kama watakuwa tayari pia waje wacheze kwa usajili wa Simba. Simba imekamilika sasa hivi. Simba ilikuwa na mapungufu, kuna sehemu chache ilikuwa na mapungufu. Sasa hivi imesajili vizuri, tumeshapata kiungo mzuri, mafuadi, tuna mafuadi wa nguvu, mafuadi wa kutisha, mafuadi ambao wametikisa katika Afrika hii, wapo hapa Simba. Kwa hiyo tunawakaribisha muda wowote wanaotaka kuja kucheza nasi, kama wapo tayari waje wacheze.
Mimi ni Juma Maulidi, makamu mwenyekiti wa Yanga Kariakoo Gerezani, watoto wa mjini. Nazungumzia katika wiki ya mwananchi kwamba sisi kama gerezani Kariakoo tumejipanga kufanya vitu vingi sana vya kijamii. Tumepanga tuende kwenye kata zetu za Kariakoo hapa hapa kwenye kanda yetu ya Ilala, tufanye usafi katika shule yetu za gerezani pale Kidogo Chekundu. Na ukisema kuhusu mechi kwamba tucheze na Simba, kwa sababu viongozi wanaandikia barua mabingwa wa nchi tatu tofauti. Tuliandikia Bayern Munich, wakaandikia Man City na PSG. Kwa sababu Simba sio mabingwa. Unajua timu bingwa walikuwa wanacheza mabingwa wenzio. Unapomweza kacheza na Simba, Simba kama nani? Kwa hiyo kuna majibu yakapatikana leo hii kwamba kuna Man City tukapishana nao wakaingia hapa ndani au Bayern Munich au bingwa yoyote mwingine, kwa sababu bingwa ni bingwa. Lakini kama kubali Bayern Munich au Man City au PSG, watu watafurahi tarehe 6 mwezi wa 8 hapo, siku ya mwananchi hapo. Ni burudani kwa kwenda mbele, kwa sababu ni kama sikukuu. Kwa sababu sasa hivi sikukuu Yanga inapocheza ni sikukuu ujue. Ni kama mtoko. Hata uko na mpenzi wako kama umeenda kubilikanazi vile umetulia unaangalia burudani. Yaani hamna shida ni raha kwa kwenda mbele. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa hilo.
Na hivyo ndivyo wasemavyo washabiki wa Simba Sports Club, lakini pia washabiki wa Young Africans Sports Club kuelekea tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, siku ya Yanga kwenda kufanya yao, lakini pia kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Watu walikuwa wanajadili sana huko kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiwa anavutia kwake kutokana na sajili ambazo zimefanyika kuelekea msimu 2022 2023. Wapo ambao walikuwa wanasema wanatamani kwamba siku ya kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 8 tarehe 6 mwezi wa 8 kwamba Yanga amwalike Simba Sports Club acheze naye, lakini pia siku ya Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 Simba amwalike Young Africans Sports Club waweze kucheza naye na hatimaye pia waweze kukutana katika mchezo wa ngao ya jamii tarehe 13 ya mwezi wa 8. Umeweza kuwasikia hapo kila mmoja akisema kwa upande wake, kila mmoja ameweza kutoa maoni yake. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Aluminium, hawa ni wauzaji wa material ya aluminium, lakini pia milango pamoja na madirisha ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina la Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.